Ni simanzi na vilio kwa wananchi wa kijiji cha Mahanje kufuatia kifo cha mzee Komba aliyezikwa akiwa hai hapa kijijini Mahanje, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Mzee Komba amekufa kifo cha kinyama, sababu ikitajwa kuwa ni kifo cha mtoto wake Severin Komba mwenye umri wa miaka 37 aliyekutwa amekufa akiwa nyumbani kwake, mlango ukiwa umefungwa.
Nilipigiwa simu kwamba kuna na mtu yupo ndani amejifungia, hawajamuona tangu juzi. Baadaye nipo ofisini, nikatoka pale, nikachukua boda mpaka nyumbani, sema tukio. Baada kufika pale kuta kweli mlango umejiroki ndani. Baadaye tukaenda kuangalia dirishani, tukuta pengine funguo inaning'inia mlangoni, chumba chake barazani, yeye amelala chumbani kwake. Baadaye tukawasiliana na mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akanipa ridhaa ya kuvunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, tukaenda ndani kuta yule mtu kweli amefariki dunia. Baadaye tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko naumwa. Basi mkuu wa kituo akaambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi. Ilifika leo saa 3, kipindi nipo na kikao cha mheshimiwa mbunge takaoga miradi, nikapigwa simu kwamba kule makaburini hawajamzika yule marehemu, wamemzika baba yake mzazi akiwa hai. Baadaye nikakimbia mpaka makaburini, nakuta kweli wamemfukia yule marehemu. Baada ya kukuta wamemfukia marehemu, tukafanya mawasiliano na polisi kata na mkuu wa kituo kwenye tukio. Basi mkuu wa kituo alipofika aliamrisha kwamba msiba uliokuwepo nje uendelee mazishi kama kawaida, kwa sababu hauna mashida. Kwa hiyo huu msiba ambao bado ambaye mliomfukia huyu marehemu akiwa mzima, msubiri taratibu zingine kisheria.
Licha ya familia ya mzee Komba kudaiwa kutokuwa na mashaka na kifo cha ndugu yao Severin, lakini wanasema ndugu yao hawakuwahi kusikia kama naumwa.
Kwa kweli mimi nimeolewa, ninakaa Madaba. Nilipewa tu taarifa jana ghafla kwamba huku nyumbani kuna msiba, tatizo nini? Nikawa nimeeleza huyu kaka Severini amefariki. Lini sielewi, nilipokuja ndikupata maelezo kwamba nitoka Jumanne. Yaani ninachokieleza hapa ndicho kilichokuwepo. Toka Jumanne alipoingia ndani Jumatano hawakuelewa, lakini alipokuwa anafanya kazi zake Ndolera huko, wenzake walipokuwa wanamtafuta hapatikani. Wanafamilia wakajua kwamba huyu mtu ameenda Ndolera, lakini waliopiga simu Ndolera ili kuwasiliana waweze kupata hela zao katika kazi, yeye ndiye alikuwa kama ni mkubwa kutia sahihi katika kazi zao, lakini hawakumpata, hawakupatikana. Walipoleta majibu na kuja kuleta taarifa pale kwa familia, na wakafikia mahali kuweza kufungua kuangalia dirishani, ndio wakakuta marehemu amelala kwenye kitanda. Ukiangalia mlango ndio umepiga kufuli kwa ndani. Wakajaribu kufuata uongozi na kufikia mahali kuvunja ule mlango, na walipovunja mlango ndio kuingia ndani wakamkuta toka alipoinama.
Sasa tunachotaka ni kujua, je, alikuwa anaumwa? Hakuna mtu hata mmoja anajua kama alikuwa anaumwa.
Hapana.
Mbele ya kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma Pirimande, akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Songea Proleti Mgema sambamba na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Ruvuma, inadaiwa mzee Komba amezikwa akiwa hai na watoto wake wakiwa wamepanga njama na watu wengine wakimtuhumu mzee Komba kuwa amehusika na kifo cha ndugu yao Severin Komba.
Kusema kweli ni mambo ya ushirikina, lakini ni vitu ambavyo watu wanayawaza hayaonekani na hayapo kabisa. Na kifo ni kitu cha kawaida kwa binadamu aliyezaliwa, lazima afe. Na kifo haijalishi inatokea kwa njia gani au kwa njia ipi na ni lini, haijulikani.
Lakini tangu jana jioni baadhi ya wanafamilia wakaanza Vurugu wakimtuhumu baba yao kwamba yeye ndio amemfanyia alichomfanyia. Ni imani za kishirikina. Viongozi walishiriki pale kuwatuliza wanafamilia, lakini bahati mbaya sana leo viongozi wakiwa kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge, wanafamilia waliachwa peke yao. Walikuja kuchimba kaburi na kumchukua marehemu pamoja na baba akiwa hai. Walipofika hapa kwenye kaburi, wakamuweka baba akiwa hai na kumfukia. Hili jambo ni jambo la kinyama sana. Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Vijana wa leo bado wanaamini katika ushirikina. Vijana wa leo katika dunia ya sayansi na teknolojia bado wanaamini nguvu za giza. Aibu! Ingekuwa ni watu wazima tungesema hiyo ni jambo la kihistoria, ndiko alikokulia, imani ndiko ilikoanzia. Lakini sio vijana wa leo wanaohubiriwa kila siku kanisani na misikitini. Mnaturudisha nyuma miaka 50 iliyopita. Hapa Mahanje kuna tatizo kubwa, lakini jambo la kushangaza, vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga babao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia. Sisi tumepata taarifa kilomita zote 120 kutoka Songea kuja hapa, wala tusingeweza kumkuta akiwa hai. Lakini afisa tarafa amefika hapa wakiwa wameshamfukia. Walitaka kumpiga hata yeye, wakati anawaomba waweze kufukua kaburi wamuokoe huyu baba. Kwa hiyo tabia hii inaanza kuota mizizi hapa Mahanje. Kuna wakati jambo kama hili litaka kutokea, na wana Mahanje katika familia ile iliyopata msiba wakagoma kuzika, lakini sababu walikuwa wanamtuhumu baba wa kijana ambaye alifariki kwamba yeye ndio kamloga. Tunakwenda wapi katika dunia hii karne ya 21? Bado imani zetu zimejikita kwenye mambo ya ushirikina. Leo tumefanya jambo la kikatili. Leo tumetenda dhambi kubwa ya kumuua mzee wa watu bila hatia.
Tunaomba sana wananchi wa Mahanje mtulie, muwe watulivu kwenye hiki kipindi ambacho kimewatokea. Serikali ama jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama vinafanya taratibu zote husika. Waliyefanya tukio hili, sheria itafuata mkondo wake. Mpaka sasa hivi kwa jeshi la polisi tunashikilia watu 13, ikiwemo familia ya marehemu mwenyewe na watu wengine, na watu wengine bado tunaendelea kuwatafuta waliohusika na hili tukio kwa ajili ya hatua za kisheria.